Mbunge wa Dodoma Mjini na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ametimiza ahadi yake na kuongea na mamalishe wa stendi kuu ambao walikuwa na changamoto na kutaka kuondolewa na mgambo wa jiji, na pia amewakabidhi mitungi ya gesi ili kuendeleza kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Mavunde amesisitiza watu kuishi katika misingi ya utulivu, ulinzi na kuheshimu kazi zinazowaingizia kipato halali. Hivyo ameahidi atawatumikia wafanyabiashara wa aina yoyote, pamoja na kutoa ahadi ya kuwajengea mamalishe wa hospitali ya rufaa ya Dodoma General sehemu salama ya kupikia na kuuza vyakula kwa wauguzi na wananchi Dodoma.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana mama zangu, mama lishe wa stendi kuu Dodoma, ambaye ndio hasa mmetukutanisha hapa siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi yangu ambayo niliitoa nilivyoitikia wito wenu wa kuja kuwaona baada ya kuwa mmepata rabsha ya kutaka kuondolewa katika eneo hili na wale waliokuwa ni mgambo wa jiji la Dodoma. Kwa leo nimerejea tena kwa ajili ya jambo hilo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yale ambayo tuliyazungumza leo yametimia. Kipekee kabisa niendelee kukushukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa ushirikiano mkubwa sana ambao umeutoa. Isingelikuwa ukarimu wenu, isingelikuwa moyo wenu, isingekuwa huruma yenu, isingekuwa ubinadamu wenu, leo tusingekuwa tumekusanyika hapa. Niliwaomba kwamba tubaki na wakina mama eneo hili, tuwatengenezee utaratibu mzuri, na ninyi ndugu zangu wa jiji la Dodoma mlikubali, na ndio maana leo tumekusanyika hapa. Hivyo nichukue fursa hii kukushukuru sana mkurugenzi wa jiji kwa utayari wako kushirikiana nasi kwenye kuwahudumia wananchi wetu wa Dodoma. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana mkurugenzi. Ndugu zangu wa stendi, siku ya leo ni siku mahususi ambayo nimerudi hapa tena kukabidhi meza na mitungi ya gesi ambayo ilikuwa ni sehemu ya ahadi yangu baada ya kuja kuwatembelea siku ile ambako palitokea changamoto. Kama ambavyo Mama George amesema, jiji la Dodoma limeweka utaratibu wa namna stendi hii inavyopaswa kuhudumiwa, na vilitengenezwa vyumba na watu wote walipaswa kuwa katika maeneo maalum, wakiwemo wamachinga na wakiwemo mamalishe. Lakini kwa sababu ya changamoto kubwa ya mzunguko iliyoko hapa, inawalazimu kwa wakati mwingine wafanyabiashara hawa kutumia fursa ya uchache wa abiria walioko hapa kuwahudumia katika maeneo ambayo kwa wakati mwingine hayakuwa yamepangwa. Sasa kwa sababu ya changamoto hiyo, inawalazimu kukaa katika maeneo ambayo mwanzo tulikuwa hatujayapanga ya wao kuweza kutoa huduma. Lakini baada ya kuzungumza kwa kina, tukakubaliana kwamba kama swala ni hilo la maeneo ambayo hayakupangwa, mimi nilitoa ahadi kwamba niko tayari kutengeneza mazingira rafiki ili wakina mama hawa waendelee kutoa huduma, lakini katika hali ya usafi na unadhifu na bila kuathiri mipango ya jiji la Dodoma ambayo mlikuwa mmeiweka. Na nilitoa ahadi kwamba nitawatengenezea meza nzuri za kisasa ambazo wataweka vyakula vyao na kuwahudumia wananchi pasipo changamoto yoyote. Kwa hiyo ndio ahadi ambayo niliitoa, na nikiamini kwamba kupitia uwekaji wa meza hizi za kisasa zitasaidia sana kuweza kuwahudumia watu wengi pasipo kuathiri mipango ya jiji la Dodoma la eneo hili kuendeshwa katika unadhifu na usafi mkubwa sana. Kwa ndugu mkurugenzi, hiyo ndio ilikuwa ahadi, lakini mimi leo nimeenda mbele zaidi. Sikuahidi mitungi ya gesi, Sikuahidi apron. Haya hayakuwemo katika ahadi yangu. Nafikiri mwenyekiti hata mwenyewe utakiri kwamba umekutana na surprise, ndio? Hii ilikuwa ni surprise, ilikuwa sio sehemu ya ahadi yangu. Lakini kwa mapenzi yangu makubwa kwa wakina mama hawa niliamua pia kuongeza na hivyo vitu vingine, na lengo langu kubwa ni kuwafanya wakina mama lishe wa Dodoma na wa stendi kuu kuwa tofauti na maeneo mengine nchi nzima. Hapa ni makao makuu, lazima hata mama lishe wake awe tofauti na maeneo mengine. Kwa maana tuliamua kuweka utaratibu huu, ndugu mkurugenzi, lakini lengo lilikuwa ni kusaidia kufanikisha lile la mwanzo ambalo walikuwa wamelileta kwangu. Hivyo narejea tena kuwashukuruni sana kwa uvumilivu wenu mpaka hapa tulipofikia. Siku ile Mama George nimemuita hapa makusudi kabisa. Mama George alilia sana. Alilia sana na alizungumza kwa uchungu sana, na kila mtu alijisikia imani kubwa sana, kwa sababu moja tu kubwa, kwamba lazima tuheshimu na tuwape heshima kubwa watu wote wanaofanya kazi halali kujiletea kipato. Lazima tuwape heshima, kama hii ni kazi kama kazi nyingine yote ya mtu aliyoko ofisini anayetumia kalamu. Lazima tuheshimu mamalishe, tuheshimu bodaboda, tumheshimu kila mtu. Ndugu mkurugenzi, siku moja nilikuwa nawaambia askari wako mgambo wa jiji, ukimkuta mama ameweka beseni kichwani, yale ndio maisha yake. Jambo lolote la kuathiri beseni lake ukalimwaga ukalitupa, umeharibu maisha yake. Lazima tuwaweke watu katika misingi ya utu na kuwalinda na kuwaheshimu sana, kwa sababu kama angekuwa ni kijana anaweza kuamua kwenda kuwa mkabaji barabarani akawakaba watu, lakini watu wanaamua kufanya shughuli zao. Hawa wanaamua kufanya shughuli zao, sisi pia tuwaunge mkono, tuwalinde, tuwaheshimu na tuwasaidie waweze kufikia mafanikio. Na hiyo ndio ilikuwa kiu yangu kubwa, na niliwaambia watendaji wa jiji la Dodoma lazima tulifanye hili. Kwa tunaheshimu sana biashara, tunaheshimu sana mtu ambaye ameamua kujishughulisha. Ninyi mmeamua kujishughulisha, hamjaamua kutafuta njia ya mkato. Sisi tuliopewa dhamana ya uongozi lazima tuhakikishe tunawasaidia kufikia malengo yenu. Na ndugu zangu wana Dodoma, naomba nirudie tena leo, maana nilimsikiliza mwenyekiti wa mawakala hapa. Jamani, mimi sifanyi kwa sababu ya siasa, sifanyi kwa sababu mnipigie kura. Kama ingekuwa ndio hiyo dhamira, ningechagua maeneo yenye watu wengi, wapiga kura wengi, ningekuwa nahudumia hayo tu. Nafanya kwa sababu ni dhamira yangu, ni jambo ambalo mimi niliomba kuwatumikia watu. Ukipewa heshima ya kuongoza watu lazima uwaheshimu na uwajali pia. Mimi sio kwamba na akili kuliko watu wengine wote hapa Dodoma, sio kama mimi na uwezo mkubwa sana kuliko watu wengine wote hapa Dodoma. Mmenipa heshima kuwa kiongozi wenu, lazima niheshimu hili. Lakini muda mwingine sifanyi kwa sababu ya kura, nafanya kwa sababu ni ndani ya moyo wangu. Heshima kubwa mlionipa narudisha kwa jamii yangu kwa kile ambacho mmenipa kwangu kama kiongozi wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama mbunge wenu pamoja na wenzangu wa jiji la Dodoma tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo zaidi na kukuza biashara zenu ili muweze kufikia malengo. La pili nimeleta na majiko hapa leo. Tunafahamu tunayo kampeni ya nishati safi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndio anaongoza kampeni hii ya kuhakikisha kwamba tunaitoa nchi yetu katika matumizi ya nishati ambayo sio safi, ambayo inachafua mazingira, na kwenda kwenye nishati safi ikiwemo matumizi ya gesi. Na mimi lengo langu ni kuwaona wananchi wangu wa Dodoma mnakuwa mstari wa mbele kwenye matumizi ya nishati safi, kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Kama mwenezi wa CCM alivyosema, mpaka siku ya leo nimeshagawa mitungi na majiko ya gesi zaidi ya 2500 katika jimbo langu la Dodoma. Lengo kubwa ni kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanakuwa mstari wa mbele kwenye nishati safi pia. Tukitumia nishati safi, tukitunza mazingira, maana tunaifanya Dodoma izidi kuwa bora na Dodoma ambao watu wengi wanaweza wakakaa pasipo changamoto yoyote.
Moja ya changamoto kubwa tulionayo Dodoma ni ukataji wa miti kwa ajili ya watu kupikia na hasa kutengeneza kuni, lakini tunaendelea kuielimisha jamii yetu itumie matumizi ya nishati safi. Ndio maana leo nimeona nitumie hadhara hii ya hapa stendi kwa ajili ya kuleta nishati safi hii kama sehemu ya kielelezo, lakini pia sehemu ya kuwafanya mkawe mabalozi wazuri kwa watu wengine pia wafanye matumizi ya nishati safi. La tatu, ndugu zanguni, kama alivyosema mkurugenzi wa jiji, naomba mimi nirudie kabla sijamaliza hotuba yangu ya kwamba tumebakiza siku chache za kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wale wote ambao hamjajiandikisha mtumie haki yenu ya kimsingi ya kikatiba, mjiandikishe ili muweze kutumia haki yenu ya kuwachagua viongozi kwa miaka 5 ijayo. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba wale wote ambao bado hamjajiandikisha, naomba mjiandikishe na muwe katika nafasi ya kuweza kuchagua viongozi wenu katika miaka 5 inayokuja. Hii ni fursa ambayo inaishia Jumapili, naomba tuichangamkie na wote tuweze kushiriki. La mwisho, naomba sasa nijibu risala yenu na maombi mengi ambayo yametolewa hapa. Ombi la kwanza ambalo limewasilishwa na mwenyekiti wa mawakala ni ombi la kufanya eneo hili biashara iwepo. Na siku ya kati nimekuja mara ya mwisho na mkurugenzi, tulikubaliana ya kwamba kutatua changamoto hizi zote za kuwapanga watu ni kwa sababu hapa biashara bado sio kubwa. Najua una muda mfupi sana tangu uje hapa Dodoma. Ziko changamoto ambazo mimi pia nitakusaidia, lakini naomba uchukue muda mfupi, siku moja uje ukae na wafanyabiashara hapa, uwasikilize, wakwambie changamoto yao kubwa, tuone namna ya kuweza kusaidia kuongeza mzunguko wa biashara kwenye soko, kwenye stendi yetu hii, ili watu hao waweze kufanya biashara kwa urahisi zaidi. Hivi sasa kuna changamoto kubwa, biashara mzunguko wake sio mkubwa sana kwa sababu tu stendi hii bado haijachangamka kama vile ambavyo tulikuwa tumekusudia pale awali. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi wa jiji, ukiweza Jumatatu inayokuja itisha mkutano mkubwa hapa, wasikilize wadau changamoto zilizopo, tutatue ili biashara ichangamke ndani ya stendi yetu ya mkoa wa Dodoma. Na tunaamini kufanya hivyo kutasaidia sana kuongeza biashara katika eneo letu hili. Mkurugenzi amenikubalia Jumatatu saa 8 kikao kati ya mkurugenzi mpya wa jiji na wafanyabiashara na watoa huduma wote wa stendi kuu Dodoma. Niyaseme yote, tafute namna nzuri ya kuweza kuyatatua. Nakushukuru sana mkurugenzi. Lakini hoja ya pili ni hoja ya machinga. Wamachinga wapo kwenye korido, na hii korido imewekwa kwa ajili ya abiria kupita. Lakini kwa nini wanafikia hapo mkurugenzi? Wanafikia hapo kwa sababu maeneo walipo hakuna abiria anaweza kuwafikia. Yaani sasa tu mtu aje amue hapa ajiwekee biashara ambayo hakuna mtu ataitembelea, ni sawa sawa na kutokufanya biashara kabisa. Kwa muda mwingine hatuwezi kuwalaumu sana, lakini vile vile niliwaambia pamoja kwamba tuliwaruhusu siku ile, lakini wahakikishe hawaleti bugdha kwa abiria. Sasa usiweke biashara katikati ya korido mpaka abiria wanashindwa kupishana. Hapo pia mtakuwa hamjatutendea haki. Tumeruhusu katika hatua ya awali, mkurugenzi atakuja, mtajadiliana namna nzuri. Na mwenyekiti, najua mna mapendekezo yenu. Kwa mkurugenzi akija hapa mtamwasilishia mkurugenzi mapendekezo mlionayo, ili basi tushauriane kwa pamoja ya nini kifanyike. Mwenyekiti wa machinga, mmeniomba sare, nataka watu wakija hapa wajue kama ninyi ni wamachinga wa stendi kuu Dodoma. Na mimi nikuahidi tu ya kwamba kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12 wamachinga wote mtakuwa mna sare ndani ya stendi kuu ya jiji la Dodoma. Kwa mwenyekiti, nimesikia ombi lako, tutalifanyia kazi. Lakini pia nimesikia ombi la Chinga Kago Chinga. Kago Chinga.
Na wenyewe wanasema mbona bodaboda tu peke yao ndio wana reflector na sisi hatujazipata. Mwenyekiti, Jumapili kabla ya saa 5 asubuhi mtapata sare zenu wote Chinga Cargo. Naunganisha na jezi kwa ajili ya timu yetu inayocheza hapa. Msaidizi wangu akiwa anawaletea reflectors zile watu wa Chinga, atawaletea na jezi seti 2 na mipira 4 kwa ajili ya kuanzia kwenye timu yenu ya hapa. Lakini pia nimesikia ombi la msoma risala katibu wetu wa mamalishe wa stendi kuu Dodoma la mikopo, na naomba nirejee. Siku ile niliwaambia, na bahati nzuri mwenyekiti wa mamalishe mkoa huko hapa, naomba nirejee tena. Ukizunguka Tanzania nzima katika majiji, jiji la Dodoma ni miongoni mwa majiji machache ambayo tumeondokana na kutoa mikopo kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Watu wako 20 wanapewa 800,000. Sisi huko tumetoka. Ni kati ya sehemu chache Tanzania tunaotoa mikopo ya kiwango kikubwa cha fedha. Na huwa nawapa mfano. Kuna wenzenu, kuna vijana wenzenu wapo kata ya Mkonze wanafyatua matofali. Sisi pale jiji tumewapa mkopo wa kununua tipa la milioni 200. Wale vijana wana tipa milioni 200, mkopo kutoka jiji la Dodoma. Maana yangu ni kwamba mkiweka biashara yenu vizuri, ni rahisi kukopesha kwa kiwango ambacho tutaona kwamba biashara yako inalipa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amerejesha tena mikopo ya 10% kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu imeanza. Kwa hiyo niwaombe kina mama lishe wa stendi kuu na kina mama lishe wote mlioko hapa, changamkieni hii fursa. Tuna zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya mikopo.
4, 4.7, 4.7.
Bilioni ananisaisha mkurugenzi, ni bilioni 4.7. Ndugu zangu, haya ni matunda ya kazi nzuri ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Zungukeni kwingine kama mtatembea, mtakutana na mkopo bilioni 4.7. Upo jiji la Dodoma. Sasa niwaombe, mimi nisingependa niwaone mnalalamika kuhusu mikopo. Fedha ipo. Bodaboda simpo hapa. Pale Makole wenzenu tumewakabidhi bodaboda zao kituo kimoja pale. Ima. Ima, waongoze vizuri wenzako hapa. Tengenezeni utaratibu mzuri. Tengenezeni utaratibu mzuri ili mwisho wa siku yenyewe mchukue pikipiki ziwe za kwenu. Najua wengi mna pikipiki za mkataba hapa, si ndio? Kwa hiyo wasaidie pia na wenzako. Na mwenyekiti pia mamalishe mlionao hapa, fursa hiyo, na mkurugenzi huko hapa, naomba tuichangamkie fursa hiyo. Lingine alilisema mwenyekiti wa mkoa wa mamalishe kuhusiana na mamalishe wale ambao wako pale hospitali. Bahati nzuri nimetoka mimi pale jana jioni, nilikuwa nao pale. Jana jioni nilikuwa hospitali ya General, nilikuwa nafuatilia ujenzi wa ile jengo la wagonjwa la kupumzikia wanakwenda kuangalia wagonjwa, na lijenga ile jengo pale nje. Kwa hiyo nilikuwa nimekwenda kuzungumza na wale mafundi, na bahati nzuri mkurugenzi yuko hapa, nitakuomba mkurugenzi, naomba tukitoka hapa kabla sijaenda kote tuongozane twende pale mkurugenzi. Jana bibi afya amekwenda kuwafukuza wale akina mama. Amekwenda kuwafukuza, mimi nimerudi jioni nimewarudisha. Nikasema nitaongea na wewe. Nimewarudisha kwa sababu moja tu. Mkurugenzi, wale akina mama wanapika chakula cha shilingi 1500, cha shilingi 1800 mpaka shilingi 2000, ambacho ndo watu wetu wanakimudu. Ukiondoa mamalishe wale pale, manake akatafute chakula kwenye restaurant cha kuanzia 5000, 7000, 10000. Watu wetu hawana uwezo huo. Kwa mimi nikuombe, mimi niko tayari kuwajengea pale. Nitakwenda kuonyesha mkurugenzi. Niko tayari kuwajengea mamalishe wa pale, ili mradi tu wao wana uwezo wa kuwahudumia watu ambao wanakwenda kuangalia wagonjwa.
Vinginevyo watashindwa kabisa.
Naitwa Dr. Frederick Sagamiko, mkurugenzi wa jiji. Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni waziri wa madini, kwanza nitoe shukrani kwa Wanadodoma. Tangu nifike nimepata mapokezi mazuri. Watu wa Dodoma ni wakarimu sana, asanteni sana. Mheshimiwa mbunge, mimi kubwa ni shukrani. Wewe unajua chanzo cha wewe kutekeleza mpango huu. Sisi kwetu kama halmashauri, awali tuliona uwepo wa kina mama hawa kama ni changamoto kwenye maboresho ya stendi yetu. Mheshimiwa mbunge ukatusihi sana. Mheshimiwa mbunge, kwa mapenzi yako ukaja na ubunifu ambao hakuna aliyekuwa anatarajia. Mheshimiwa mbunge, umetufundisha kwamba penye changamoto tunahitaji kukaa na kufikiri na kutafuta suluhu bora kwa ustawi wa watu wetu. Sisi kama jiji, ambaye wewe pia ni mjumbe wa baraza la madiwani, umetufundisha na tumejifunza. Hatutakuwa na haraka tena kwenye kufanya maamuzi. Naamini leo imekuwa siku muhimu sana kwa kina mama hawa, lakini imekuwa siku muhimu kwetu kwa fundisho ambalo umetupatia. Kumbe ile hali ya mazingira, mkaa na mambo mengine haikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa sisi kuja na plan B ya kufanya mazingira yawe bora kama leo inavyoenda kuwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Kwa majina naitwa Zainabu Ramadhani, mwenyekiti wa Mama Lishe stendi ya mkoa. Kwa kweli kwa majiko haya tumeyapata, kwanza tunashukuru. Mimi binafsi napenda kusema Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila anachokiomba.
Kwa sababu amekuwa ni kipaumbele sana kutusaidia. Majiko haya yatatusaidia kwa sababu sasa hatutapambana tena na moshi. Tutakuwa kwenye nishati safi. Yaani sijui niongeje kwa furaha nilionayo kwa kweli, tumefurahi sana na meza alizotupa pia tumefurahi mno. Tumefurahi mno. Mwenyezi Mungu amjalie, amuondolee kila balaa na kila shari ya dunia. Ni changamoto tulikuwa tunapitia ni kubwa. Sawa? Changamoto kwanza, unanunua mkaa pesa nyingi. Ukija kufanya biashara hela hairudi, lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana kwa alichotufanyia. Unaona? Pili, tulikuwa tunapata tabu za meza. Unakuta meza nyingine imevunjika, huna uwezo wa kununua meza. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa meza aliyotupa, itatusaidia sana.
Jina naitwa Tausi Maulidi, ni mamalishe. Shughuli zangu nafanyia Ipagala, ni mamalishe. Nimefurahi sana mheshimiwa kutoa majiko haya kwa wajasiriamali ambao ni mamalishe, kwa sababu kwanza anatuepusha pia na maradhi kulingana. Kwa mfano kama mimi nashukuru sana kwa sababu umri umeshaenda, natumia nishati mbadala. Kwa hiyo naongeza siku zangu kiasi. Namshukuru sana mheshimiwa kwa haya anayofanya. Ni mengi anayofanya katika kuboresha nishati safi. Pia tumuombe aendelee kuangalia na wengine mpaka hata vijijini. Wakina mama pia wanaathirika sana na hizi nishati za moshi, nao awaone kama ambavyo ametuona sisi. Kwa kweli biashara zilikuwa ni ngumu kwa sababu tunatumia meza ambazo saa nyingine mnanyang'anyana meza mbili, mnatumia watu watano, sita kulingana na ukubwa wa eneo. Kupewa kwa meza hizi kutarahisisha kwa sababu kila mmoja atakuwa na meza yake, kwa hiyo kutarahisisha kufanya biashara.